Sababu saba kwa nini unafanya kazi sana lakini bado hufiki mbali. Kuna hali inachanganya sana. Unaamka mapema, umechoka, unapambana kila siku, lakini matokeo hayalingani na juhudi zako. Unaona wengine wanapiga hatua kubwa, wakati mwingine hata unaona kama hawana juhudi kama zako, lakini wao wanaendelea mbele na wewe unabaki pale pale. Hapo ndipo swali linaanza kuingia ndani kabisa. Inakuwaje nafanya kazi sana lakini bado sifiki mbali? Ukweli ni huu. Sio kila kazi ngumu inaleta mafanikio. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi kwa akili. Na mara nyingi watu wengi wanakwama sio kwa sababu hawajitumi, bali kwa sababu wanajituma kwenye vitu visivyo sahihi bila wao kujua. Kabla hatujaendelea, chukua sekunde kadhaa kusubscribe kwenye channel hii ya GRHamasaWisdom, kwa sababu hapa tunazungumzia ukweli unaofungua akili na kubadilisha maisha ya mtu anayechukua hatua. Moja, unafanya kazi bila mwelekeo, direction. Unaweza kufanya kazi masaa 12 kila siku, lakini kama huna mwelekeo, unazunguka tu. Ni kama mtu anayekimbia sana, lakini hajui anakwenda wapi. Kila siku unafanya kitu, lakini hakikusogezi karibu na ndoto zako. Unajituma, lakini juhudi zako hazina direction. Huna mpango, huna mfumo, huna ramani ya maisha yako. Unaamka, unafanya tu kilicho mbele yako bila kujua kama kinakujenga au kinakupotezea muda. Na ukweli ni huu. Kazi bila mwelekeo ni uchovu tu, sio maendeleo. Unaweza kuchoka sana, lakini bado usisonge hata hatua moja mbele. Mbili, unachanganya ubize na productive. Watu wengi wanajiona wako busy sana, lakini ukweli hawafanyi vitu vya maana. Unaweza kutumia siku nzima kwenye simu, kwenye mazungumzo yasiyo na tija, kwenye kazi ndogo ndogo zisizo na impact kubwa, halafu ukahisi umefanya kazi sana. Lakini mwisho wa siku hakuna kilichobadilika, hakuna kitu kipya kimejengwa, hakuna hatua kubwa imepigwa. Productivity sio kuwa busy, ni kufanya kile kinachobadilisha maisha yako. Ni bora kufanya kitu kimoja chenye maana kwa saa moja kuliko kufanya vitu 10 visivyo na maana kwa siku nzima. Tatu, huwekezi kwenye ujuzi unaolipa, high income skills. Unafanya kazi sana, lakini ujuzi ulionao haulipwi vizuri. Unaweza kuwa unajituma sana, lakini kama unafanya kitu ambacho kina thamani ndogo sokoni, mapato yako yatabaki chini bila kujali juhudi zako. Ukweli ni huu. Dunia hailipi juhudi zako, inalipa thamani unayotoa. Kama unataka kupata zaidi, lazima uwe na kitu cha thamani zaidi. Ujuzi wako ndio unaokuweka kwenye kiwango fulani. Ukiongeza thamani yako, mapato yako yataongezeka. Ukibaki vile vile, hata ukijituma vipi, matokeo yatabaki vile vile. Nne, unaogopa kubadilika au kujaribu kitu kipya. Unabaki kwenye eneo lile lile kwa sababu unaogopa hatari. Unaogopa kuanza biashara, unaogopa kujaribu njia mpya, unaogopa kujifunza kitu kipya ambacho hakijazoea. Unajifariji kwa kusema angalau nafanya kazi, lakini ndani kabisa unajua kuna zaidi ungeweza kufanya. Ukweli ni huu. Mafanikio makubwa hayapatikani kwenye comfort zone. Kila hatua ya mbele inaambatana na hofu, lakini ukikimbia hofu, unakimbia pia mafanikio. Tano, unatumia muda mwingi na watu wasiokuwa na mwelekeo. Mazingira yana nguvu kubwa kuliko unavyofikiri. Ukikaa na watu wanaolalamika, wasiopenda maendeleo na wasiokuwa na malengo, hata wewe utaanza kuwa kama wao bila hata kujua. Wanakushusha polepole, wanapunguza kasi yako, wanabadilisha mtazamo wako bila wewe kugundua. Na hata ukifanya kazi sana, unakuwa unajenga maisha kwenye mazingira yanayokuvuta chini. Kumbuka, watu unaokaa nao wanaweza kukuinua au kukuangusha. Sita, unataka matokeo ya haraka sana. Unajituma kwa muda mfupi, halafu unakata tamaa kwa sababu huoni matokeo. Unaanza leo, kesho unataka mafanikio. Ukikosa, unaacha. Lakini ukweli ni huu. Mafanikio makubwa yanahitaji muda. Kuna vitu vinahitaji miezi, kuna vingine miaka. Hakuna kitu kikubwa kinachojengwa kwa haraka bila msingi. Na kama huna subira, utaacha kabla hujafika karibu na mafanikio yako.
Saba, huna nidhamu ya kuendelea. Hii ndiyo sababu kubwa kuliko zote. Unaanza kwa nguvu, halafu unaacha. Unaanza tena, unaacha tena. Hakuna mwendelezo, hakuna mfumo unaodumu. Lakini mafanikio hayaji kwa nguvu ya siku moja. Yanakuja kwa kurudia vitu sahihi kila siku bila kuchoka. Hata kama ni hatua ndogo, zikifanywa kila siku zinajenga matokeo makubwa sana. Consistency ndiyo siri ambayo watu wengi wanaipuuza, lakini ndiyo inayobeba mafanikio yote. Na sasa sehemu muhimu zaidi. Kufanya kazi sana haitoshi. Unahitaji kufanya kazi sahihi, kwa mwelekeo sahihi, kwa muda wa kutosha. Kumbuka, sio juhudi zako zinazoamua mafanikio, ni mwelekeo wa juhudi zako. Sio muda unaotumia kufanya kazi, ni thamani unayozalisha. Sio kuanza kwa nguvu, ni kuendelea bila kukata tamaa. Kama umekuwa ukifanya kazi sana lakini hufiki mbali, usiongeze tu juhudi, badili mfumo wako, badili namna unavyofikiri, badili unachofanya kila siku. Kwa sababu ukweli ni huu: mtu anayebadili mfumo wake wa maisha ndiye anayebadilisha maisha yake kabisa.